Anapiga makelele, anasema yeye ndo msemaji mkuu kuliko wasemaji wote.
Mwenyekiti wa CAF wa wenyekiti wa wasemaji CAF.
Ameenda amepata hiyo ofa, lakini ofa ikapigwa mchongo na una bosi wake engineer.
Bosi wake nani? Mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Sasa wewe unamfahamu engineer?
Namjua.
Sasa
Itakuwa wameona umuhimu wake labda mpara.
sio muhimu wake katika maisha alivyo. Wewe kaka, ukipata mtu mdogo wako na pia umpe yule, kamsogeza pale karibu, ili mradi na pia akale shavu kidogo, waanze kujipoza poza. Maana Yanga sasa hivi hawapandi ndege, wakipanda ndege wanaenda Buchosa, wakipanda ndege sawa, wanaenda Mbeya, wakipanda ndege wanaenda Tunduma. Yani huo ndio mfumo wa Yanga sasa hivi. Hawana uwezo Yanga kupanda ndege kwenda nje. Nje akafanya nini? Kwa sababu michuano ameondolewa. Tunaenda kule nje ni Simba Sports Club peke yake. Tunapanda ndege pale airport, tunaenda kucheza michuano nje. Yanga sasa hivi type yake ya kucheza, anatakiwa acheze na hawa Copco. Mtumeona kama hivyo. Ameshinda goli 5. Maana tumeshinda goli 5, Simba watatukoma. Hako sawa kiakili.
Eh.
Sio?
Lakini wanasema kimataifa nyie mnashiriki kwa kuhamisha kwa namna moja ama nyingine.
Niwaambie kitu kimoja, timu kubwa ni timu kubwa tu. Yanga ametutangulia kuchukua makombe mengi katika nchi hii, sawa, kwa sababu yeye ndio katangulia kuzaliwa.
Ndio.
Ndio mimi namuita mpigania uhuru. Yanga amekapigania uhuru, sawa. Kwa hiyo sasa yeye amepigania uhuru, na ndio maana Yanga inaongoza kukusanya wazee.
Wazee akina nani?
Chama na miaka 70, Aziz Ki ana miaka 49, sawa.
Ndio. Ndio.
Huyu nani, huyu Pacome ana miaka 54. Sio mwadhuria?
Dube ana ngapi?
Dube, wewe Dube hujui miaka mingapi? 64.
Sijui.
Ana miaka 64.
Shekan.
Ala, mchezaji pale mdogo ni mmoja tu ambaye ana umri mdogo kuliko wachezaji wote wa Yanga, ana miaka 30.
Nani? Nani? Nani?
Clement Mzize.
Ana miaka Bwana Masiala.
Ana miaka 30. Sawa, kubaki wote ni wazee wastaafu, na ndio maana Yanga mimi wakichukua wazee sishangai, kwa sababu ninaona kabisa kwamba Yanga inaendelea kudumisha, wanadumisha mila na desturi, kwa sababu ni timu ambayo ndiyo timu ya kwanza nchi hii kuanza kuzaliwa. Kwa hiyo nao pia wanawachukua wazee ili wasifedheheke.
Lakini Simba walikuwa wanamtaka Pacome kama unakumbuka.
Hapana, hapana. Mimi niko Simba Sports Club. Sawa, mimi niko Simba Sports Club. Ahmed Ally muda wote mimi na chat naye. Si umeelewa? Ahmed Ally muda wote mimi na chat naye. Kwa hiyo sasa haijawahi Simba eti kumtaka Pacome yule mtu ana miaka 54.
Ana miaka 54.
Sawa. Mchezaji ambaye Simba sisi hata tukichati na kina Ahmed Ally kidogo tunakuwa tuna focus. Sio huyu anaitwa Fred au aka Fei Toto.
Na nani huyo? Feitoto.
Yule at least kwa sababu ana uwezo mkubwa na umri wake na pia ni mdogo.
Yule anayecheza mchangani.
Mchangani.
Si anacheza mchangani, mashindano yake makubwa ni Mapinduzi. Akienda zaidi ligi kuu.
Sawa tu na nani na Aziza pamoja na Pacome. Wote wanacheza huku mchangani.
Kidogo wenyewe si wameisha makundi, hasa Azam hata makundi.
Kidogo manake nini? Hata huyo Azam na pia alishiriki hiyo michuano na pia akaondolewa. Kwa hiyo ina maana hakuna kidogo. Yani yule, yani ni sawa tu kwamba huyu mgonjwa yuko ICU, huyu mgonjwa yuko kwenye chumba cha nani?
Wote sawa, wote sawa.
Sawa, hiki chumba cha wodi cha wagonjwa, lakini kwamba wote ni wagonjwa.
Ndio.
Sawa, aliyekuwa ICU na aliyekuwa wodi ya mahututi na wote ni wagonjwa.
Ndio. Wote ni wale wale.
Yanga amechelewa kutoka, lakini yule Azam alianza kutoka.
Ndio. Ndio.
Kama Azam ni sawa tu na Coast. Sawa, wote wameshiriki lakini wametoka.
Ndio.
Baba Jeni bye bye. Na ndio maana niwaambia mwanzo, Yanga sasa hivi wananuka midomo.
Lakini wanasema nyie mtaishia pale pale robo robo.
Mimi nikuhakikishie na kuhakikisha kabisa, ndugu mwandishi wa habari na Watanzania wote ambao wanaangalia, mimi malaika wa Simba nasema kabisa, nasema kabisa.
Ndio.
Sawa.